Kadhia ambayo ningependa niizungumze katika siku ya leo nayo si nyingine isipokuwa ni kadhia ya Falastini. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wote ambao wanafuatilia vyombo vya habari, wote ambao wanajishughulisha na matukio ambayo yanatokea duniani, lakini wote ambao wanajishughulisha na masuala ya Kiislamu watakuwa wanafuatilia kwa karibu sana dhulma kubwa ambayo inafanyika katika ardhi za Falastini. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kama Waislamu kuelewa, kwa sababu dini yetu tukufu ya Kiislamu inatutaka tufahamu. Uislamu ni dini ya kufuatilia mambo, sio dini ya kidarweshi. Yaani mtu anasema dunia, achana na mambo ya dunia bwana, mimi na ibada zangu tu. Muislamu anatakiwa afuatilie siasa za kimataifa, anatakiwa afuatilie ulimwengu unakwenda vipi, anatakiwa afuatilie Waislamu wenzake wakoje. Na hii niko katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna dola mbili kubwa, super power. Dola ya kwanza ni ya Kirumi, Roman Empire, na dola ya pili ni ya Kifursi, Persian Empire. Ndio zilikuwa super power. Nchi zote duniani zilikuwa chini ya nchi hizi mbili. Ikatokea vita. Katika vile vita Warumi wakapigwa. Warumi wako mbali sana, wako Rome, Europe huko. Wakapigwa na Wafursi, wa Persian. Taarifa zikafika Maka. Mushirikina wa Maka wakaanza kupita mitaani wanashangilia. Warumi wamepigwa, Wakristo wamepigwa, wamepigwa na watu wenye kuabudu moto. Na iko siku moja na sisi Makureshi hapa tutawashughulikieni nyinyi Waislamu. Sawa, wameoanisha kati ya Wakristo ambao wanaabudu dini katika Ahlul Kitab na Waislamu. Kwa hiyo Waislamu pamoja na kuwa sio wao waliopigwa, lakini wakajisikia unyonge kwamba kuna ndugu zao huko wamepigwa na washirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an, Alif Lam ni ra au mim, vijana mliohifadhi Qur'an, surati Rum. Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Alif Lam Mim, Roma imeshindwa, lakini baada ya kushindwa Warumi nao watakuja kuwashinda Wafursi. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anataka Waislamu wafuatilie masuala ya kidunia. Haya ni masuala yanatokea mbali kabisa na Maka, lakini Qur'an inataka Waislamu wafuatilie masuala yanayotokea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu Muislamu unapoona matukio kama haya, Palestine, Israel, lazima ujiulize haya matatizo yametokea wapi? Kwa nini yametokea? Kwa nini yanaendelea kutokea? Nani mwenye haki? Ni mambo ya muhimu sana kuyafuatilia.